Watoto zaidi ya 18 wamepokelewa kutoka nchini Kenya ambako walisafirishwa kwa ajili ya kwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya miwa. Haya yamesemwa na afisa ustawi wa jamii kutoka halmashauri ya wilaya Bariadi wa Mdenge Kalingonji akiwa kwenye kongamano la kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia linalowezeshwa na Mass Media Bariadi chini ya ufadhili wa Foundation for Civil Society, huku akiongeza kuwa wanaume pia wamekuwa wakitendewa vitendo vya ukatili na wake zao.
Kipindi cha miezi 3 nyuma tumepokea watoto zaidi ya 18 kutoka Kenya ambao walisafirishwa kutoka halmashauri yetu wakapelekwa nchi ya jirani ambapo walienda kufanyishwa kazi katika mashamba ya miwa. Wamerudi wakiwa na hali mbaya. Huo pia ni ukatili. Ukatili mwingine tunakuta watoto wanafanyishwa kazi zaidi ya masaa 6. Mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni anatumikishwa. Vile vile tunakuta pia kuna wanaume na wenyewe pia wanatendewa ukatili na wake zao. Tumeshazoea kila siku kwamba wanawake ndio wanaolalamika wanatendewa ukatili, ila pia kuna baadhi ya wanaume wanatendewa ukatili. Mwanaume ananyimwa haki ya kumwona mtoto wake, ananyimwa hadi haki ya tendo lake la ndoa. Hiyo pia ni haki ambayo mume ananyimwa.
Robert Madelia na Filipo Mayabu ni mawakala wa mabadiliko ya tabia ngazi ya jamii kutoka Mass Media Bariadi, nao wamegusia vitendo vya ukatili dhidi ya watoto.
Ndani ya eneo hili kuna biashara ambayo huwa inafanyika, na sana sana wanachukuliwa watoto wao wanapelekwa Kenya. Sasa mtoto huyu anapochukuliwa anaenda Kenya, huyo anayemchukua anakuwa anadonate kiasi fulani katika familia ile. Naenda katika familia, mtu anakuambia bana iko hivi na hivi na hivi, na muda mwingine unawaona wazazi moja kwa moja wanaambia sasa jamani, sitisheni hiki, sitisheni hiki. Na wale ambao nimekutana nao wamesitisha biashara hiyo, haifanyiki tena.
Kumtoa pale alipo, kumrudisha nyumbani, kumpeleka kila kitu ambacho anaenda kufanya, anaenda kutafuta. Katika changamoto wanazozisema kule wanapoenda kutafuta hizo hela, anakaa juani sana, jua linampiga miezi mingi. Hela wanapokuja kuzichange, wale wanaowatanguliza kwamba huyu ndo atakuwa mwenyeji wangu ndo wanawatapeli. Wanachukua zile hela, wanatokomea. Hata kama akiamua kumpa anampa kidogo.
Mradi huo unatekelezwa kwenye kata sita kutoka wilaya ya Busega na halmashauri ya wilaya ya Bariadi, ambapo kwa wilaya ya Busega kuna kata tatu zenye jumla ya vijiji tisa, halmashauri ya wilaya ya Bariadi kuna kata tatu zenye vijiji tisa, ambapo jumla unatekelezwa kwenye vijiji 18 kutoka kwenye kata za Kabita, Kalemela, Mpula kutoka wilayani Busega, na kwa wilaya ya Bariadi ni Sapiwi na Dutwa. Mradi huo ulianza mwezi wa 9 na unatekelezwa kwa muda wa miezi 8 na unatarajia kuisha Aprili 2023. Nikiripotia STV kutoka wilayani Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.
Hii ni STV.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.